Engare, kijito cha maji ya uzima.
Neno ambalo tumepewa kutoka Warumi mlango wa kwanza, Warumi 1 mstari wa 16 hadi wa 17. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana sioni haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Amen. Tuketi. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Haya maneno Paulo aliyanakili. Mtume Paulo aliyanakili kutoka kile kitabu cha Mwanzo. Na haya maneno alikuwa amemwambia pia Abraham alipoambiwa toka wewe katika nchi hii uende katika nchi nyingine, na akamwambia kwamba kule nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Na Mungu alipoiangalia imani ya Ibrahimu alimwambia kwamba kila mwanadamu ambaye yumo duniani anapoitafuta haki ya Mungu, katika hiyo haki ya Mungu atapaswa aishi kwa imani. Na kati ya mambo ambayo yanawatoa wanadamu wengi katika imani ni kutopenda kuishi katika hiyo imani. Kwanza kutafuta haki ya Mungu, na unapotafuta haki ya Mungu uishi katika hiyo haki. Na kila mara ujiulize katika maisha kwamba hivi haki ya Mungu ni nini katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana leo tumepewa mada hii, lakini tunapopewa mada hii tunatafakari pia habari za matengenezo ya kanisa, ambayo haya matengenezo ndiyo imani yetu, haya matengenezo ndiyo ushuhuda wetu. Na ipo mifano mingi ya matengenezo katika Biblia, ila naomba nitaje mifano miwili na yote katika Agano la Kale. Mfano wa kwanza, matengenezo ya kanisa yalianza mara tu baada ya anguko la mwanadamu. Kama kila mmoja ajuavyo kwamba Mungu aliumba mwanadamu akiwa mkamilifu, na mwanadamu akiwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo pale mwanzoni utaona Biblia inatuelekeza kwamba Mungu alimtembelea Adamu bustanini mara kwa mara. Kwa hiyo kulikuwa na uhusiano wa karibu sana kati ya Mungu na Adamu, mtu wake aliyemfanya. Lakini baada ya anguko la mwanadamu yule kulitokea mtengano mkubwa. Mwanadamu akaanza kuona udhaifu. Mwanadamu akaanza kujificha kwamba hataki kukutana tena na Mungu. Na ndio maana Mungu alipoingia bustanini, anapomtafuta Adamu, pale mahali ambako alidhani amkute Adamu, Anamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akaanza kutoa visingizio vingi kwa sababu ya ule udhaifu au ile dhambi ambayo tayari ilikuwa imeshamvaa. Na nini Mungu alichokiona? Mungu aliona kwamba huyu Adamu anahitaji matengenezo ili aweze kuwa mtu mwema tena. Kwa alichokiona kwamba anahitaji atengenezwe, anahitaji afinyangwe, anahitaji apate ukombozi ili aweze kuwa na uhusiano tena na Mungu na kuishi maisha mema. Na ndipo Mungu akaamua kuanza kufanya matengenezo. Mungu akaanza kumtengeneza. Na ndio maana ukisoma pale kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 21 utaona Mungu anasema kwamba alimfanyia Adamu mavazi ya ngozi ili afiche udhaifu wake, ili afiche ile aibu yake aliona kwamba sasa ana aibu na hawezi kumwandamia Mungu. Kwa hapo Mungu anafanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfano wa pili tunaona pia Yoshua. Yoshua alipoona kwamba kanisa la Mungu linataka kujichanganya na miungu mingine, aliamua kusimama na kuonyesha msimamo kuwa kanisa lenye michanganyo linahitaji kutengenezwa ili kanisa liwe na msimamo mmoja. Na maneno ya Yoshua katika ule mlango wa 24:13 hadi 17 anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kama ninyi mkiona kwamba mnataka kuendelea kumtumikia miungu yenu, endeleeni kuitumikia. Lakini yeye mwenyewe akajitoa akasema, mimi hapana, mimi sitatumikia miungu ya Waamori, sitatumikia miungu ya kigeni, lakini kama ninyi mnaona muendelee kutumikia hiyo miungu, basi amueni. Na kwa sababu Yoshua alikuwa na msimamo, wale watu nao wakageuka wakasema, hata sisi tutamtumikia huyo Mungu. Wapendwa, tunapoadhimisha siku ya matengenezo ya kanisa, matengenezo haya ambayo yalifanywa na Dr. Martin Luther, tutambue kwamba matengenezo ya maisha yetu yanaendelea kila siku. Ni jambo ambalo ni endelevu. Na Martin Luther alichoona ndani ya lile kanisa ni mambo yaliyokuwa yanachanganya imani za watu. Lakini kabla tuendelee sana, tujiulize maswali kwamba kwa nini wewe ni Mlutheri? Lakini la pili tujiulize kwamba Mlutheri ni nani? Kanisa la Kilutheri lina Jumapili moja kila mwaka mwisho wa mwezi wa Oktoba, karibu na tarehe 31, huadhimisha sikukuu ya matengenezo ambayo kanisa liliyafanya tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1517. Na yale matengenezo ndio ambayo yaliasilisha kwamba Walutheri tuwepo. Na katika jambo hili yapo mambo ambayo yalionekana kwamba si sahihi ndani ya kanisa. Na jambo kubwa lilikuwa ni swala zima la kuuziwa wokovu.
Kwamba wokovu uliuzwa kwa njia ya vyeti vya msamaha, kwamba iliwezekana kwamba mtu unaenda unanunua cheti cha msamaha, na unaponunua kile cheti cha msamaha kulingana na wingi wa fedha unayoilipa, ilisadikika kwamba umesamehewa dhambi na umepokea wokovu. Na katika jambo hili ndilo ambalo lilileta shida. Martin Luther akabandika maoni 95 ili kuhoji yajadiliwe na wasomi wa Kijerumani wakati ule na wale wote walioingia Ujerumani. Akasema wokovu unapatikana bure kwa njia ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na huo ndio msingi na ndio msimamo wa kanisa na fundisho kuu la Kiluteri hata leo, kwamba wokovu unapatikana bure, lakini kwa njia ya kumwamini, kumkubali Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana wa maisha yako. Kwa unapofika mahali ukasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, ukamkiri kwa kinywa chako, ukamkiri kwa imani na ukamweka katika matendo kulingana na mafundisho ya neno la Mungu, wokovu wako unakuwa umekamilika. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba je, bado tupo kwenye msingi wa neno la Mungu au tayari tumeshatoka? Yaani unapojiangalia wewe ukajipima na neno la Mungu na ukatafakari kwamba mwanadamu huokolewa kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, ukaona kwamba je, wokovu ulio nao katika maisha yako ni ule wokovu ambao Martin Luther aliusimamia? Ni yale matengenezo ambayo Martin Luther aliyafanya, au tumewoshi, tumechanganya na mambo mengine wokovu wetu na imani yetu? Wapendwa, tunaitwa kwanza tujitafakari, tuone kama tumesimama katika Kristo Yesu, na kama sivyo ujiulize kwamba sasa nifanye nini ili niweze kuendelea katika imani, niweze kudumu katika neno, na ili neema ya Mungu iweze kuwa msaada katika maisha yako. Lakini tuendeleze kazi njema ya kutangaza ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa mada kuu kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Maana ya kuishi kwa imani ni kuwa na ujasiri, ujasiri wa kusema, ujasiri wa kushuhudia, hasa unapokuwa katikati ya watu ambao hawakubaliani na imani yako. Unapokuwa katikati ya watu ambao labda wamejichanganya na mambo ya dunia, uweze kukaa na kusimama katika imani kwa ujasiri na kusema mimi ni Mkristo. Kusimamia imani yako. Yaani imani yako ionekane. Kama ni ofisini, mahali penye mchanganyiko wa watu, watu wajue kwamba huyu ni Mkristo. Lakini wakati mwingine unakuta mtu ni Mkristo, maneno ni ya mzamza, maneno ni maneno ya matusi, maneno ambayo hayana tija. Ndicho ambacho sasa kinatuchanganya.
Tunaishi maisha ya mchanganyo ambao huwezi kuelewa kwamba huyu ni Mkristo ama si Mkristo. Maana tunaambiwa kwamba tupime sana maneno ya vinywa vyetu. Maneno ya vinywa vyetu yatushuhudie, na hata watu wakushuhudia waseme huyu kweli ni Mkristo, huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Kuwe na ushuhuda katika maisha yetu ya Kikristo. Kwa ndio maana akasema mwenye haki wa Mungu daima aishi kwa imani. Kwa nini pia? Kwamba katika ulimwengu huu pia kuna changamoto nyingi. Kwa pasipo imani zile changamoto zitakupeperusha. Martin Luther alisimamia ukweli wa neno la Mungu katika kupambana na mafundisho potofu, mafundisho yaliyofanya wokovu ufikie hatua ya kuuzwa, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba wokovu uuzwe kwa kiasi cha fedha. Akafika mahali akawa tayari kufa kwa ajili ya ukweli, na aliitwa mbele ya baraza. Aliitwa mbele ya baraza ambao ni kama mahakama kujieleza kwa mashtaka. Lakini maneno ya Luther alisema, hapa ninasimamia ukweli wa neno la Mungu. Akasema sibadili msimamo. Na mwisho maombi yake akasema, ninaomba Mungu anisaidie. Uangalie kwamba unapokutana na mtikisiko kidogo wa imani, imani unapeperushwa. Unapokutana na mahali pa kuhitaji kusimamia imani, hebu jaribu kuwa na msimamo wa kusimama katika imani. Na tujue kwamba Luther hakuwa na nia wala lengo la kuanzisha dhehebu jipya, bali yeye alitaka kusahihisha kila alichokiona kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa mafundisho ya neno la Mungu. Lakini baada ya yale alitakiwa kukana yale maandishi yake, yale matangazo 95, alitakiwa kuyakana hayo maandishi ama mafundisho yake. Ila alisema, nisipoonyeshwa na akili iliyo wazi na nikathibitishiwa kutoka Biblia kwa nimekosea, akasema sipo tayari kuyakanusha. Na ndipo alipohesabiwa kuwa mzushi na akahukumiwa kunyongwa. Ila kuna rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Frederick Mwenye Hekima, alifanikiwa kumtorosha na akamficha katika pango. Na akiwa kule kwenye pango sasa ndipo alipoanza kupata watu waliomuunga mkono. Tayari ameshatangaziwa kuuawa, ameshatengwa, na ndio wakaanzisha, tukaanza kuitwa Waprotestanti kama neno la kebei. Lakini msimamo wake huo ndio ulioasilisha kanisa la Kiluteri kutokea. Mafundisho rasmi ya Kiluteri hukaza kwamba sisi sote ni wenye dhambi na tunapokelewa jinsi tulivyo kwa neema ya Mungu, lakini hatupaswi kubaki jinsi tulivyopokelewa. Na wamejenga mafundisho yao katika Rumi 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 kwamba lazima ujikubali na lazima ujitambue kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kama hujitambui, hutaweza kuona toba katikati ya maisha yako. Kwa hilo ni fundisho la Kiluteri kwamba kama mwanadamu unatakiwa ujitambue. Na ukishajitambua kwamba wewe ni mwenye dhambi, sisi wanadamu ni wenye dhambi, lakini ujue kwamba hatupaswi kubaki jinsi tulivyo. Ndiko pale ambako unaanza jitihada za kuitafuta damu ya Yesu na kutafuta msaada wa Mungu katika maisha yako, kwa maana ya kutafuta ukombozi, kwa maana ya kuwa na toba, na kwa maana ya kuwa na matengenezo ya mara kwa mara katikati ya maisha yako. Lakini fundisho la pili, tujue kuwa ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Twasoma Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 17 kwamba baada ya utakaso na baada ya kusamehewa na baada ya wewe kukubali kugeuka na kumgeukia Mungu na kuambatana naye, utambue kwamba yale maisha ya kale yamebadilika na maisha yamekuwa mapya. Na kwa ajili hiyo unapaswa ukazane uzae matunda. Ukazane uzae matunda. Uwe na matokeo katika Ukristo wako. Lakini la mwisho, kuwajali wengine. Ni fundisho letu kwamba tuwajali wengine. Na hili tunapata katika Mathayo 25:36 hadi 46 kwamba ile siku tutakapokusanyika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, ndipo pale tutakapoanza kujieleza na tutaulizwa na tutaambiwa kwamba wapo watu ambao walikuwa na njaa tukawahudumia ama hatukuwahudumia, waliokuwa na kiu tukawanywesha au hatukuwanywesha, walikuwa kifungoni tuliwatazama au hatukuwatazama. Sasa mmoja atauliza, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa au una kiu au uchi au kifungoni na hatukukuhudumia? Lakini tunaambiwa Bwana atatuambia, kadiri ulivyomtendea mmoja wa hawa ndugu zangu walio wadogo, ulinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wapendwa, chochote ambacho utaona wewe unacho ambacho mwenzako hana, hata kama una elimu mwenzako hana elimu, hebu mwelimishe katika lile ambalo anahitaji elimu. Usimbeze, usimdharau. Hana mavazi, amekuwa mlevi au na tabia nyingine yoyote ile, msaidie. Msaidie, kwa sababu hili jambo tunaambiwa kwamba lazima tutaulizwa na Mungu, na pale tutajitetea kwamba Bwana ni lini. Lakini hao watu tunawaona kila siku katika mazingira yetu, tunaishi na wao. Wakati mwingine tunawabeza, wakati mwingine tunawadharau, wakati mwingine kwa wengi wanawasaidia na kuwahudumia. Ni fundisho la Kiluteri. Wapendwa, tunapoona habari za matengenezo ya kanisa na historia nzuri ya watu waliotetea imani yao hata kwa mateso, tujue kwamba twapaswa kujifunza kwao, tena kwa usahihi wa neno la Mungu, na tusimame bila kuyumbishwa. Lakini tunapoona neno la Mungu linayumbishwa, tusikubali hali hiyo. Twapaswa kukemea kwa ukali kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo alipoingia hekaluni akakuta watu wanabadili fedha na kufanya biashara katika hekalu. Aliwachapa akawafukuza, akawaambia, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala na si pango la wanyang'anyi. Usahihi wa kulisimamia neno la Mungu ni wajibu wa kila mwamini, ni wajibu wa kila Mkristo. Lakini matengenezo ya kanisa la Mungu tujue kwamba ni jambo endelevu, ni jambo ambalo tunapaswa kulishika na kulitenda tukitegemea neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Wapendwa washirika, kwa kupitia siku hii ya leo tunaletewa wito kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya imani, yaani kuhakikisha kwamba kila mtu Anapata haki yake, anatendewa haki. Tunashawishika hata kwa kipindi hiki ambacho tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tusijaribie na haya mambo madogo madogo. Mambo haya madogo madogo yasitujaribu. Tusimame katika haki na tuitetee haki, lakini tuishi maisha ya imani na kuitafuta haki. Tujenge umoja, umoja katika ndoa zetu, tutafute kuwa na umoja na ushirikiano, umoja wa familia pale ambako familia imegawanyika, kwa baba mdogo, kwa baba mkubwa, kwa ndugu waliozaliwa pamoja, tunaitwa na tunapewa wito tuishi kwa umoja, umoja wa familia, umoja katika sala za jumuiya, umoja katika mitaa na katika usharika. Na kila mmoja awe jasiri. Maana kuna watu ambao mambo madogo sana yanawatoa katika imani, kwa sababu kuna watu ambao wanasema kama fulani ahudhurii jumuiya tusimpeleke msalaba. Lakini sivyo injili ilivyo. Injili katika Wakorinto 9 anasema nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uweza wangu nilio nao. Na akasema thawabu yangu ndiyo hiyo, kwamba nitatoa injili ya Kristo bila gharama. Wajibu wetu si ni kupeleka. Mwache yule mkaidi ambaye hana nafasi ya kwenda jumuiya, ambaye anakatisha wengine tamaa. Maana kuna wanaotamka wanasema mimi siwezi kuamka asubuhi ya mapema kwenda jumuiya. Kuna siku hilo neno litatimia kweli, usiweze kuamka asubuhi, kwa sababu unalitafuta. No, unalitafuta kwa maana ya kumchokoza Mungu. Ninawasihi wanajumuiya wote, ninyi pelekeni msalaba. Mkisha mpiga mgongo yeye asiende, asifuate hata nyumba moja. Wewe umetimiza wajibu wako, umetoa injili pali pasipo gharama. Wajibu mwingine si wa kwako, ni wajibu wake na Mungu. Tujitahidi sana kujenga umoja kila mahali, na tusiangalie mapungufu ya watu. Sisi tujitahidi kujenga umoja wa Kristo na umoja wa kanisa lake. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake mioyoni mwetu. Amen.
Engarenairobi, Engare, kijito cha maji